Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, anayo taarifa kutokea mkoani Dodoma ambapo mtoto Goodluck Mathias mwenye umri wa miaka 5 ameuawa kwa kunyongwa na baba yake wa kambo baada ya kuibuka ugomvi kufuatia mwanaume huyo kumtuhumu mkewe kuwa na mahusiano ya kimapenzi na baba mwenye nyumba wao. Akizungumza kwa uchungu, mama mzazi wa mtoto huyo Sofia Peter, mkazi wa kijiji cha Mwitikila wilayani Bahi mkoani Dodoma, amesema kuwa tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Julai 7 mwaka 2024, ambapo amesema siku hiyo ya tukio mumewe alikuwa amelewa, akaanza kufanya fujo kwa kumpiga na kumvua nguo, ndipo akaamua kukimbilia nyumbani kwa baba yake mdogo huku akiwa amemwacha mwanaye ndani amelala, na ndipo mwanaume huyo akatekeleza tukio hilo la mauaji kutokana na hasira.
Alienda kupima kangala hizi pombe za nani za asali hizi. Akaenda kupima lita hizo mbili, akaja pale nyumbani akaanza kunywa. Akasema sijui niongeze, nikamwambia ni wewe tu. Tena akaenda kuchukua tena lita 2, zikawa lita 4. Akaanza kunywa pale. Sasa nikiwa na mtoto wangu kipindi cha mwanzo tulivyochukuana alikuwa anakaa na bibi yake. Nikamuomba, nikasema naomba aje anisalimie na mimi. Ndo mdogo wangu akamleta. Alipomleta nikawa nimekaa naye pale. Nimekaa naye maana hakumaliza hata mwezi. Siku ya tukio ilikuwa asubuhi, hiyo alianza kunywa pombe. Sasa mida ya mchana hivi akanambia pika chakula mtoto afanyaje ale. Nikasema sawa. Nikapika chakula, tulipomaliza pale mtoto akawa anakula pale, amekula amemaliza, akasema mama nimeshiba. Nikasema sawa, nenda kacheze na mdogo wako ambaye mtoto wangu mimi ambaye namnyonyesha sasa hivi, ambaye tumezaa naye huyo baba. Yule mtoto wa kiume akaanza kucheza na yule mdogo wake, amecheza naye, amecheza naye. Ikafika stage akasema mama nasikia njaa. Ndo nikawa nimechukua mayai, nikachukua na viazi, nikamtengenezea chips, nikasema kula hizi hapa maana mboga bado sijaelewa nitengeneze mboga gani. Ndo nikawa nimemtengenezea sasa hizo chips, akawa anakula. Amekula pale amemaliza, akasema mama nimeshiba. Haya. Ikafika mida ya jioni akasema mama nasikia usingizi. Nikamwambia nenda kalale chumbani kwako, maana yeye ana chumba chake maalum anacholala. Nikamwambia nenda kalale chumbani kwako. Kwa hiyo mtoto hakuacha, akaenda kalala chumbani kwake, akasema mama niogeshe. Akasema leo sijaenda kuteka maji. Kwa hiyo subiria mpaka kesho asubuhi nikiamka nafanyaje nakuchotea maji unakuogesha. Sawa mama. Maana ni kawaida asipolala bila kuoga akiamka asubuhi lazima akwambie mama nataka nioge. Unamchemshia maji namuogesha. Kwa hiyo ilipofika hiyo usiku hiyo, ilifika mida kama ya saa 2 hivi, akanambia nasikia njaa maana nimekunywa pombe nyingi afu sijafanya sijala. Nikamwambia mboga yenyewe hamna. Akaniambia kuja basi tuagize mboga iende walikuwa wamechinja huko kilabuni. Kuja tuagize mboga. Kweli akaagiza ile mboga, wakawa wameleta pale nyumbani. Akamwambia basi katakata hiyo mboga. Fanyaje? Tuanze kupika. Nikakatakata ile mboga kweli, nikaibandika ikawa inaiva. Nikaenda nikasonga ugali, imefika kama mida ya saa 2 hivi ninamalizia kusonga ugali. Akasema muda umeshaenda, peleka chakula ndani, tukale ndani. Nikamwambia sawa. Nikachukua kile chakula, kwanza nichukua kwanza chakula nikapeleka ndani. Nikarudia tena kwa mara nyingine nichukue vyombo, nivipeleke wapi? Nivipeleke ndani. Nikavirudia tena nikapeleka. Nikamwambia sasa tayari twende. Akaniuliza mbona umechelewa kutoka? Nikamwambia hamna, mbona sijachelewa, nilikuwepo tu hapo ndani, na ukiangalia yani ndani na hiyo na sehemu ya jiko ambayo tunapikia sio mbali sana. Yaani tu ni hatua chache sana, unatembea hapo na hapo tu umefika. Nikamwambia mbona hata sijachelewa? Nikamwambia mbona umechelewa? Kwanza nakuhisigi mbona unatembea na baba mwenye nyumba huyu. Nikamwambia wewe unahisi tu lakini huna uhakika. Ungechunguza ukapata uhakika labda hata ungenifumania tu saa ilikuwa ni nini? Ni ushahidi tosha, lakini unahisi tu lakini sio kweli. Akasema wewe ni mjanja sana. Utakuwa maana nasikia unatembea naye, kuna baba mmoja yuko hapo unatembea naye, baba mwenye nyumba mwenyewe nasikia anakudanganya danganya, anasema akupeleke Mwanza, sijui kuna nyumba, kuna nini. Nikamwambia sio kweli, hizo ni hisia zako tu. Akaambia basi beba vyombo twende ndani. Kweli nikabeba vile vyombo tukaenda mpaka ndani. Tulipofika mle ndani akaanza vurugu sasa, akaanza kumtukana baba mwenye nyumba. Yule baba mwenye nyumba akawa amekaa kimya tu hakuongea chochote. Tulipotoka pale sasa tukaanza ule ugomvi wa mimi na yeye mle ndani. Sasa akaanza kuniuliza, Umelala naye? Nikamwambia hamna. Nikamwambia hamna, sijalala naye. Akaniambia hebu fua nguo nikuone kama kweli hujalala naye. Kweli mimi nikavua zile nguo. Ndio akaanza kuniburuza na nichukua chumbani kwangu. Ananipeleka kwa baba mwenye nyumba anatengeneze ushahidi yani kwamba nimemfumania. Ndio kunivua zile nguo akaanza kuniburuza. Kweli mimi na mimi nikafanyaje, nikawa nagoma sasa, nikashika ukuta hivi, nikashika na mkono mmoja kwenye ukuta. Nikamwambia huwezi ukanizalilisha hivyo mie. Ndio nilipoponyoka pale, yeye akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha yule baba mwenye nyumba. Alipofika mle ndani akamtoa yule baba mwenye nyumba sasa. Yaani yuko uchi. Baba watu walikuwa ndo wamelala tu sana, mimi nilikuwa niko uchi nikakimbilia ndani. Amemtoa mle ndani baba watu, ameanza kumburuza mpaka sebuleni pale, akaanza kumpiga piga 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 yule baba watu, akaanza kumfanyia hivyo. Kwani shida ni nini? Wewe unaweza kutembea na mke wangu? Yaani unashindwa kuoa, uje utembee na wake za wenzio. Ukiangalia baba ni mtu mzima sana ambaye ni mtu wa heshima kweli yani. Huwezi ukamzania kwamba ni labda na mimi naweza nikatembea naye hata siku moja. Sasa ule ugomvi ukaanza ulivyoanza kutokea pale, anaingia ndani anatoka yule baba mwenye nyumba alivyomponyoka kama ametoka nje. Kwenda pale akawaita majirani. Alivyoita majirani pale wakaja. Walivyokuja majirani, ugomvi tu kawa umeendelea, akawa yani anawatukana maana si wanamjua mkorofi. Mimi pale ni ambapo nilikuwa naishi pale, nilikuwa sina hata yani ile sina jirani. Huwezi kwenda kwa jirani hata siku moja. Yaani hata kama ukipata shida hamna kwenda kuomba chumvi, hamna kwenda sijui kuomba maji, hamna kwenda kupakua moto, yani hamna chochote kile ambacho unaenda kuomba kwa jirani. Basi mimi nikaa nimekaa pale nyumbani, yule jirani akaingia zake ndani na mke wake. Walivyoingia mle ndani, yeye sasa akawa anahangaika na hiyo panga. Yaani leo nataka panga ni wakatekate wewe na mwenye nyumba huyu. Maana mwezi mkaa mnafanyia mapenzi kwenye nyumba yangu. Sasa kana ingia natoka naingia natoka, mimi nikabidi nifanyeje, niponyoke. Nilitoka na gauni langu hili ile ambalo naona nimevaa ndo hili hili nilikuwa nimevaa siku ya ambayo ya tukio lilitokea. Nilikuwa nimevaa gauni yangu hii, sina hata viatu, nikachukua mtoto wangu mdogo nikambeba mgongoni. Ndo nikakimbilia kwa baba mdogo wangu. Kwa baba mdogo wangu yenyewe ni mbali sana. Nikaanza kutembea kutembea mpaka kufika kule, nikafika kwa baba mdogo, nikamwambia baba mdogo, huwaga unatusuluhisha. Sasa mwenzangu kule mambo yamekuwa magumu. Yaani kuna fujo kule nyumbani, ameanzisha fujo ya kutosha. Twende nikafanyaje? Nikamchukue mwanangu nimemwacha. Akasema hawezi kumfanya chochote, sasa hivi imekuwa usiku. We muache tu. Kesho asubuhi tutafanyaje? Tutaenda. Nikasema ila mwenzenu yani nafsi inagoma sana kulala tu bila mwanangu siwezi. Akasema hamna, hawezi kumfanya chochote yule mtoto malaika yule, hawezi kumfanya chochote. Kweli mimi nikalala, lakini sikulala kwamba ule usingizi usema na kwamba nilale nipate usingizi, hamna. Nilivyoamka ile asubuhi nikamdamkia baba mdogo asubuhi kwa kama mida ya saa 12 hivi, nikamwambia baba mdogo twende, maana mimi mwenzi usingizi umenikata kabisa, siwezi nikakaa hivi bila mwanangu. Twende. Nikaamka pale, tukaenda sasa na baba mdogo pale nyumbani. Kufika hivi tukakuta mlango umerudishiwa kwa nje. Nikamwambia mbona mlango umerudishiwa? Au atakuwa ametoroka na mwanangu nini? Akasema sijui, ngoja kwanza tufanyaje? Tuulize. Maana pale baba mwenye nyumba naye kumbe hakulala pale. Wakati unafika baba mwenye nyumba naye akawa anatokea kwao huko. Akasema mwenyewe sijalala hapa nyumbani. Nimelala wapi? Nimelala huko kwa ndugu zangu, maana ule ugomvi wa hapa nyumbani niliona ni mkubwa sana, siwezi nikalala humo, anaweza kaniumiza. Sikulala humu ndani. Nikasema nilimwacha mwanangu. Sasa sijui atakuwa yuko wapi. Akasema sijui, fungua mlango uangalie, maana naona mlango tu umefungwa kwa huku nje. Nikafungua kule mlango nikaingia ndani. Kuingia ndani nikakuta yani mtoto amelala, afu amemfunika kuanzia yani kwenye miguu mpaka kichwani. Nikasema mwanangu sio kawaida yake kujifunika kichwani huku. Yaani huwaga hatagage kabisa kujifunika kichwani. Yaani hata kama akiwa amelala hivi hawezi kujifunika nguo mpaka kichwani. Sasa mbona sasa amejifunika mpaka kwenye macho huyu? Kwani analala usingizi gani leo aliolala? Nilipofika pale ni kumfunua tu hivi, nikakuta povu lipo mdomoni. Ndio nikatoka nje nikaanza kumuita baba mdogo, baba mdogo, njoo uangalie mwanangu huku, mwanangu ameshakufa huyu. Sasa sijui amekufa na nini, sijui amempa sumu, sijui amempa, usimguse, mwache mpaka polisi watakapokuja. Kweli mimi nikamwacha vile vile, sikumgusa. Nilipomtoa tu ile shuka, ndio hapo hapo nikaanza kulia, nikulia, watu wakaja pale, majirani jirani wakaja. Walipofika pale majirani, ndio tukaanza sasa kuanza kupiga makelele pale, watu wakaja. Kabla watu kuja tulikuwa tu wanawake wachache pale, ndio tukamwona anatokezea kwa magharibi hivi amelowaloa. Sasa sijajua alikuwa ameenda kufanyaje, Ndo akaja mpaka mle ndani akaingia, alivyoingia akajifungia mlango kwa ndani. Alivyojifungia tu akasukuma, kumbe yeye alikuwa lengo lake naye afanyaje? Ajinyonge. Watu walipofungua wakakuta mle amefunga funga tu kamba mle, na kulikuwa na mtandio, amefunga mtandio kwenye kenchi za mbao amejifunga humo, anataka kujinyonga. Watu wakapokonya kamba, wakaiweka pembeni, ndo polisi nani mgambo yani wa pale kijijini ndo wakaja pale wakamfunga pingu, tukasubiria polisi. Walipomhoji mara ya kwanza alisema kwamba oh, nilikuwa nataka nipande juu nimwangalie Mama Gudi kama yupo kwa baba nyumba, maana baba mwenye nyumba ndo nahisi anatembea naye. Akamwambia sio kweli, hebu ongea vizuri. Akanyamaza kimya. Walivyokuja nani polisi pale, walivyofika alikuja na dokta. Walipofika na dokta pale akapima, akasema mbona mtoto huyu alinyongwa, sio kwamba alishukiwa na kitu. Maana ukiangalia mtoto hata alama alikuwa hana. Ila tu yani ile alinyonga kwa sababu alikuwa amelala. Unajua mtu ukishalala ni usingizi ule, yani ni kifo. Alipofika tu pale akamfumba maji kwenye mdomo, akamalizia, basi ndio ikawa hivyo.
Yaani wito wangu kwa jamii, naomba jamani, kama tuna mawazo kama hayo, naomba jamani tuache jamani, tuwe tunamuomba Mungu. Ila shetani kama ametuingilia jamani, naombeni ndugu zangu tuache. Naomba tuna serikali ingilie tu kati jamani, huyu mtu kapunguza pengo kubwa sana, huyu bado ni malaika sana.
Kwa majina naitwa Katarina Mwaluko Mlemambi, ni mzaliwa wa hapa hapa Mwitikila. Hawa watu watoto ni ugomvi wa siku nyingi, tangia uchukuane tu makelele kila siku. Maamuzi yanapita kwa viongozi, lakini ndo pale pale. Akinywa pombe wanafukuzana mpaka hadi mbugani kule, tumbuga ile nyingine huko iko mbali kidogo, yaani wanafukuzana wanaenda polini. Sasa na mwanaume ndo mkorofi, akinywa pombe tu ajali cha babake, mara babake asema usituletee uhuni wa Dar es Salaam, anatukana mkwewe. Hata hapa tukio la juzi tulishtukiza tu wanatuita, jamani, mnahitajika kule mnani Muheme. Steven kafanya tukio la nini? Kanyonga mtoto. Mtoto gani? Sema Gudi, wamemnyonga Gudi. Kwa hiyo kwenda tu tutafuta bodaboda, usafiri wa bodaboda, tukaenda pale kwenye tukio tukawakuta polisi wapo wanahojiana pale, wenyewe wamemfungia kwa ndani. Walikumfunua hivi mtoto, povu linatoka. Kumwangalia sasa daktari, alivyokuja daktari akamwangalia, sema subiri tumpime, akampima hivyo mchunguza chunguza, yani shingo kabisa, yani mifupa yote alivunja vunja huko kwa mtoto. Yani alivunja tu mifupa hizi hapa. Kila unapopeleka kichwa kinakubali, peleka huku kichwa kinakubali. Ndio kifo cha mtoto huyo. Maana hatukushuhudia zaidi kuanzia mwanzo tukio lilikuwa wanafukuzana, hatukuwepo. Tulitiwa tu sisi nini umauti wa mtoto.
Naitwa Peter Tadei Maji. Kwa kweli huyu aliyofanya hichi kitendo, yani kwa kweli achukuliwe hatua kali ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa sababu mimi hapa kiumbe hiki kinaniuma sana. Mimi ndio nimekikuza mpaka kimefika hapa. Lakini yeye anakuja kunyonga mtoto pasipokuwa na sababu. Yaani huyu achukuliwe hatua kali ili na sisi tujue kama kweli ameshachukuliwa hatua kali, kwa sababu walivyomchukua polisi hatujui, labda wanaweza kama wakati mwingine polisi wanakuwa sio waaminifu. Wanaweza kafika pale wakaenda wakamwachia, baadaye tena yakawa mambo mengine. Yaani kinachotakiwa hapa huyu achukuliwe hatua kali ili iwe fundisho kwa watu. Mateso alishaanza kuyafanya siku nyingi. Unaona mwanangu maalama alio nayo mengi sana. Kwa hiyo kwa kweli naomba hebu tusaidiwe na serikali ili hivi vitu vya fundisho. Kwenda jana ndo nikakuta maalama kama haya na maiti mgai, yani alikuwa na maalama kibao, amechanja chanjwa, sijui nini anasema, sijui mganga wa kienyeji kajaza mandunguli mle ndani. Yani hata hicho chumba alichokuwa amelala yule mjukuu wangu, yani amejaa matakataka tupu yako mengi tu. Mpaka sasa yule mama, yule mzee mwenye nyumba akasema, bwana hebu sombeni ama. Nikamwambia sisi hatuwezi kusomba, sisi hatuyajui, kwa sababu wewe ulimpangisha, wewe ndio utakaa nayo hapo. Sisi tunachukua tu vyombo vya mwanangu ambavyo anavifanyia kazi. Kwa sababu mtu unanyonga mtu, unamnyonga mtoto mdogo mpaka shingo inakatika. Kweli hiyo kweli?
Naitwa Elias Matayo Hando. Kwa kweli kitendo hiki mimi nilipata habari jana hiyo. Kitendo hiki kwa kweli ni cha kinyama kabisa. Na mimi nilikuwa naomba serikali kwa kweli imchukulie hatua kali za kisheria huyu mtu. Kwa kweli kitu alichokifanya sio kizuri. Yeye walikuwa na ugomvi na mkewe, akwenda kumnyonga mtoto, alikuwa hana hatia mtoto. Kwa hiyo mimi ndio yangu tu, serikali ichukue hatua kali ili asije mwingine, hii funzo kwa mwingine asije karudia tendo hili.
Kama wanafamilia mmeshachukua hatua gani mpaka sasa hivi?
Jana hiyo mimi ripoti niliyoipata, Polisi walienda kumkamata, akaenda kituo cha polisi Mpwayungu. Sasa sielewi kwa leo kafikishwa sehemu gani. Na sisi hapa tumechelewa msiba, labda itakapotoka hapa tutafuatilia.
Jina langu naitwa Masa Mtalima Emanueli Mtalima. Mimi inaniuma sana kwa kweli, huyu hapa ni mtoto wangu kabisa, Sofia Tadei Kanyenze. Yaani mtoto inauma sana. Kwa nini baba mwangu unampiga mwanangu? Nimeshakimbia, simekukimbia, nimetaka ugomvi, nimeshakimbia mimi najisalimisha mwili wangu, lakini urudi nyuma ukamnyonge mtoto wangu. Kwa nini? Roho inatuuma kwa kweli, yani tunaomba yani, jamani, tunaomba serikali iingilie kati huyu baba, kisemo cha kaka yangu huyu hapa. Na tunaomba baba, yani akae jela kama miaka zote mpaka kifo chake. Mimi ndo hayo tu. Roho inatuuma bado inatetemeka sasa. Nakumbuka mbali sana. Kuzaa watoto ni uchungu mpaka awe mtoto. Gudi wetu anatuuma.
Kikweli inauma sana. Tujifunze kwa huyu mwenzetu ambaye alifanya tatizo kubwa hili. Shida nini? Watu hawana Mungu mioyoni mwao. Hofu ya Mungu hakuna. Kwa hiyo kuwa mwanadamu mwenzio kama tu ni mnyama faida kumuua. Kikweli mimi naumia sana, moyo wangu unaniuma mno. Ni tendo katili, yani ni tendo kinyama, hata nyama yenyewe haiwezi kufanya kama hichi, tendo kama hichi. Maana mwanadamu anafanya jambo kubwa mpaka ulimwengu unashangaa. Hivi kweli jamani, mtu mgomvi na mwingine anaenda kumuua mtoto, inaingia akilini kweli hapo? Kikweli mimi ninachoomba sana, ndiye Mungu, tumwabudu Mungu wetu. Mungu, tumwabudu Mungu, mambo yote yataisha. Sababu Mungu ataingilia kati, atakupa moyo wa rehema, moyo wa huruma. Hutofanya tendo baya kama hili hapa. Watu tumrudie Mungu, ndio kikubwa. Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu mambo yataharibika makubwa sana. Zaidi ya hili, yani watu wataenda kuuana, maana ni kazi ya shetani ambayo shetani yeye yuko kazini. Kwa hiyo naomba jamani, wananchi, ndugu zangu, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Ukimwogopa Mungu huwezi kuua.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Malia amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema mtuhumiwa tayari ameshakamatwa na wakishamaliza upelelezi watamfikisha mahakamani.
Ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 4:30, kijiji kinaitwa Mheme, kata ya Huzi, tarafa ya Mpwayungu, wilaya ya Chamwino. Mtoto anaitwa Goodluck Mathias, ana umri wa miaka 5, ambaye ndo alinyongwa na baba yake wa kambo anayeitwa Stefano Mabula na miaka 44. Na chanzo ilikuwa huyu bwana aligombana na mke wake, walikuwa wametoka kwenye ulevi. Sasa wakawa wanagombana kwa madai kwamba huyu mama ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Sasa mama alipoona ugomvi unazidi, alikimbilia kwa jirani kwenda kujificha huko. Kurudi ndo akakuta mtoto wake ameuawa kwa kunyongwa. Kwa hiyo baba amekamatwa, upelelezi unaendelea, tukikamilisha tutamfikisha mahakamani. Hana sababu yoyote, sisi tunamhoja anashangaa shangaa tu, kwa sababu kwanza alikuwa mlevi wakati anatekeleza hiyo, lakini ndio hizo hasira za kipuuzi, amegombana na mke wake, anakwenda kumnyonga mtoto. Yaani ninavyoongea sasa hivi niko Azam TV hapa, nataka nitoe elimu zaidi kwamba watu waache yale mambo ambayo tunatoa elimu kila siku. Haya masuala ya ushirikina, masuala ya ulevi uliokithiri, migogoro ya kifamilia, wivu wa kimapenzi ambayo tumeona ndio yanapelekea sana kujeruhiana na kuuana. Ni kuacha na kumtegemea Mungu, kwa sababu mambo yote hayo kwenye vitabu vya dini yanakatazwa. Mambo ya mauaji yamekatazwa, mambo ya kupita kiasi yamekatazwa, kwa sababu watu huku ni walevi kupita kiasi, na ukiangalia matukio mengi yanasababishwa na ulevi.
Mwisho tu kamanda, hali kwa ujumla, hali ya usalama iko vipi kwa ndani ya mkoa wa Dodoma?
Ukiacha matukio yanayotokea moja moja, tena ni makubwa hayo, hali ni shwari na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.